Mambo vipi? Karibu sana kwenye channel hii hapa ya Bongo Fasta, na leo tunakuja kuongelea kitu kingine tofauti kabisa. Wote tunamfahamu Ben Paul au Ben Pizze ni moja kati ya wasanii wa R&B wa hapa Tanzania ambao tunajivunia sana, na Ben Paul amekuwa kwenye matamasha mbalimbali na ametoa hits mbalimbali kubwa sana hapa nchini kama Nikikupata pamoja na Sofia ambayo ilikuwa inalengea sana mazingira ya Dodoma kwa ambako ni kwao alikotoka. Sasa kwenye masuala ya mahusiano tunafahamu Ben Paul ana mtoto mmoja kama sio mmoja kama sijakosea, lakini pia tunakumbuka kwamba kulikuwa na drama ya kwamba Ben Paul anatoka kimahusiano pamoja na mchekeshaji Ebitoke, ambao mahusiano yao yalienda mpaka kwenye show za Fiestas ambao walikuwa pamoja wanavishana pete stejini na vitu kama hivyo. Lakini ghafla tukaona kwamba mahusiano hayo yamepotea na hatukujua na yameelekea wapi na nini kinaendelea, na hiyo sio kazi yetu kufuatilia. Lakini hivi sasa Ben Paul ameonekana akizunguka sehemu mbalimbali za dunia, lakini wataalamu wa mambo na watu wake wa karibu wanadai kwamba Ben Paul amekuwa akienda sana nchini Kenya, na baada ya kufuatilia sana tukagundua kwamba sasa hivi Ben Paul anatoka kimahusiano na moja kati ya warembo ambao ni wazuri sana na wanaojishughulisha sana kutokea nchini Kenya. Na mrembo huyu hapa anaitwa Anerlisa Muigai. Na nikikutajia jina hili hapa kwa Tanzania linaweza ikawa geni, lakini kwa nchini Kenya ni moja kati ya majina makubwa sana kwenye masuala ya kibiashara pamoja na public figure, na yani watu wanaofahamika katika jamii. Na msichana huyu hapa kwenye mtandao wa Instagram hivi sasa ana followers 636,000, na yeye akiwa amefollow watu wanne tu. Sijui amemfollow Ben Paul, sijaangalia, nitaangalia baadaye. Lakini hiyo sio haitufanyi sisi tuamini kwamba yeye ana mahusiano na Ben Paul. Ni kutokana na vile ambavyo wamekuwa wakiposti picha za pamoja wakiwa sehemu mbalimbali, na hivi karibuni ambapo ni Christmas walikuwa Paris huko Ufaransa, wakiweza kupata dina pamoja na chakula kidogo, wakiweza kufurahia matembezi yao katika nchi ya Ufaransa. Na moja kati ya vitu ambavyo pia vinatufanya tumuongelee huyu msichana ni kwamba ni moja kati ya wasichana matajiri sana nchini Kenya, kwa sababu anamiliki akaunti yake, anamiliki kampuni yake inayofahamika kwa jina la Nero Company, na yeye ndo CEO wa hiyo kampuni. Ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram utaona kabisa kwamba yeye ndo CEO na amekuwa akimiliki vitu kama hivyo hapo. Lakini hiyo haitoshi, kampuni hiyo hapo ya Nero ambayo imekuwa ikitengeneza maji yanayoitwa Executive Still Water ni moja kati ya maji ambayo yako very classic, ambayo yanatumiwa na watu maarufu sana nchini Kenya. Hata Ben Paul kuna baadhi ya picha ameonekana ameyashika, na maji hayo package yanachofanya yawe bora ni kwa sababu package yake imefanyika imekaa kama belea fulani hivi, yani chupa fulani ya Kinyamwezi. Na moja kati ya watu ambao wameweza kuyatumia maji hayo hapo ni moja kati ya wacheza mpira wa zamani sana ambao walichukulia nyota sana kutoka nchini Brazil, Ronaldinho. Lakini pia hapa Afrika moja kati ya wasanii wakubwa sana kutoka nchini Nigeria au tuseme Ghana, Mr Eazi pia alishawahi kuyatumia maji hayo anapokuja kwenye maongezi yake mbalimbali nchini Kenya. Lakini pia tuachane na hilo hapo, ili kuweza kuthibitisha kwamba msichana huyu hapa sio mtu wa mchezo mchezo, ameshawahi kutoka kwenye mwezi Novemba aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameweka cover ya page ya jarida la biashara linaloitwa Business Elites Africa, ambapo yeye alitoka kwenye under 40 African Business Icons, kati ya yani kwamba zile wale icon wa biashara ambao wana miaka chini ya 40 kutokea Afrika, na alikuwemo yeye, akawemo pia msanii D'banj kutoka Nigeria, lakini pia alikuwemo mmoja kati ya wafanyabiashara wenye umri mdogo sana kutoka South Africa anaitwa Sandile Shezi. Kwa hiyo watu wamezidi kushangaa sana kwamba Ben Paul imekuwaje amepata bahati ya kuwa na mrembo kama huyu ambaye ana fedha nyingi sana, na lakini pia amekuwa akimiliki makampuni mbalimbali ikiwemo hii ambayo inafahamika ni Nero Company ambayo inatengeneza maji haya Still Executive Water. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanajiuliza kwa nini trip za Ben Paul zimekuwa nyingi sana nchini nchi mbalimbali au sana nchini Kenya, ni kwa sababu Ben Paul amekuwa akimfuata msichana huyo hapa. Na story ya Ebitoke hatuelewi wapi ilishia, lakini sasa hivi nahisi Ben Paul yuko serious sana na huyu mrembo kwa sababu amekuwa akionekana mbalimbali. Japokuwa mwanzoni mrembo huyu hapa Anerlisa alitaka kudanganya kwa sababu kuna baadhi ya picha alikuwa akiweka akaandika, anaandika my brother, anamwandika mimi na kaka yangu Ben Paul, lakini watu wanaona kabisa lugha ya miili yao inaonyesha kwamba wao wako kwenye mahusiano. Hata wanavyokaa, hata wanavyokuwa pamoja wanaonekana kabisa wako kwenye mahusiano. Kwa hiyo Ben Paul hivi sasa anatoka na mrembo huyu hapa anaitwa Anerlisa Muigai Kutoka nchini Kenya ambaye ni CEO wa kampuni inaitwa Nero Company inayotengeneza maji ya aina ya Executive Still Water. Na mrembo huyu hapa anaonekana ni tajiri sana kwa sababu amekuwa akipush magari ya kifahari kama vile Range Rover na mengine mengi sana. Kwa hiyo tunahisi kwamba Ben Paul atakuwa anatuwakilisha vyema nchini Kenya, na tuendelee kusupport vitu ambavyo anavifanya Ben Paul. Na pia kama umevutiwa na kapo hii hapa ya Ben Paul pamoja na Anerlisa, unaweza ukatoa comment yako hapo chini, lakini pia kama hujavutiwa toa maoni yako yoyote hapo chini. Lakini pia cha muhimu usisahau kusubscribe Bongo Fasta kwa sababu hicho ni kitu cha muhimu zaidi.